Lakini mkoa wa Mbeya una nguvu sana endapo wangewahi kuwa wamoja. Asante. Mimi naitwa Edson Mwaibanje, ni mzaliwa wa Tukuyu. Nimekulia Tukuyu, lakini baadaye nikahama kwenda wilaya ya Mbarali. Mkoa wa Mbeya unajulikana toka zamani kwamba ni mkoa mkubwa. Kwa nini nasema ni mkoa mkubwa? Ni kwa sababu mkoa huu ni miongoni mwa mikoa 9. Baada tu ya kupata uhuru tulikuwa na mikoa 9 ambayo baadaye ikaja kutenganishwa au kugawanywa. Kwa hiyo Mbeya ilichukua Mbeya yote pamoja na Songwe sasa hivi na Rukwa na sehemu kubwa ya Iringa pia ilikuwa ni Mbeya. Kwa hiyo uone ni jinsi gani ni mkoa mkubwa. Lakini Mbeya katika makabila mengi, lakini kabila kubwa ni Wanyakyusa ambao tungesema ni ndio jamii kubwa zaidi kuliko jamii nyingine au makabila mengine katika mkoa huu wa Mbeya. Na inafahamika kwamba Mbeya toka zamani zile, hata wakati wa ukoloni, watu wengi walichukuliwa kutoka Mbeya kwenda kufanya kazi kama Zambia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Walichukuliwa kwenda kufanya kazi, na kwa taarifa tulizokuwa tunazisikia ni kwamba ni wafanyakazi hodari na wanajiamini. Kwa hiyo hiyo imeleta umaarufu kwa sababu jamii hii imeshiriki katika maeneo mbalimbali katika kufanya kazi za kiserikali au maeneo mbalimbali. Sasa swali, kipengele kingine kwamba tulikotoka na tunakokwenda tunaendaje? Tulikotoka tulikuwa vizuri sana, kwa maana na heshima ilikuwa kubwa sana mkoa wa Mbeya. Lakini kadiri siku zinavyokwenda tunazidi kushuka. Tunaposema tunazidi kushuka ni kwamba duniani pote tunaendeshwa kisiasa, na kwenye siasa kuna vitu viwili vinavyotawala. Cha kwanza ni fitina, lakini ikifuatiwa na propaganda. Mtu akitengeneza fitina anatengeneza propaganda. Kutokana na watu na mashuhuri wa watu wa Mbeya, nasema sasa kwa ujumla watu wa Mbeya ni watu maarufu na wangeweza kufanya chochote au kupata chochote. Nakumbuka kwamba wakati natafutwa lugha ya taifa, mojawapo ya lugha zilizopendekezwa ni pamoja na Kinyakyusa kwamba iwe ndio lugha ya taifa. Sasa ujue kwamba ni watu ambao wanakuwa mbele zaidi. Na jamii ya watu wa Mbeya wanajulikana zaidi kwa ujasiri wao na uaminifu kwa kweli. Kwa mimi nilivyofuatilia na kuona ni watu waaminifu. Sasa kutokana na hilo, watu kutoka maeneo mengine kwa vyovyote vile watakuwa wanajua kwamba Mbeya tunaweza tukafanya nini au tukapata umaarufu gani au tukapata kitu gani kikubwa zaidi au maendeleo makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunakwenda kwa mujibu wa siasa, na siasa ni fitina, watu wanajua sana kutengeneza fitina. Na ndio maana nimesema kwa sasa tunaanza kushuka. Bahati mbaya baadaye wana Mbeya sasa wameanza kugombana wao kwa wao. Wanagombana sana, fitina nyingi sana, na kutokana na hilo kwa vyovyote vile mahali popote ambapo kuna vurugu, kutoelewana, maendeleo hayawezi kwenda vizuri, lazima yatarudi nyuma. Na ndicho maana nimesema kwamba tunarudi nyuma tofauti na tulivyokuwa huko mbele.
Sasa tunakokwenda kunaweza kuwa kugumu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujapata mtu wa kuweza kuwaunganisha sasa wana Mbeya. Kwa sababu huko nyuma wana Mbeya tulikuwa na watu muhimu ambao waliweza kuitengeneza Mbeya. Kama mmewahi kusikia, lakini mbunge wa kwanza katika majimbo hayo ya Nyanda za Juu Kusini, mbunge wa kwanza alikuwa John Mwakangale mwaka 58. Waliungana kuipinga kulikuwa na ANC ambavyo vilikuwa vinapambana na TANU wakati ule, lakini kwa umoja wao wakaamua kumchagua nani kupitia TANU, John Mwakangale. Lakini kwa sasa katika kipindi chote hicho kulikuwa niite mimi kwa maoni yangu nilikuwa naita kama ndio mhimili wa mkoa wa Mbeya. Kulikuwa na mama mmoja aliwahi yeye kuwa mjumbe wa kamati kuu ya TANU, alikuwa anaitwa Fatuma Mwashambwa. Yule mama alikuwa na msimamo na alijua sana, alijua misingi ya TANU, lakini pia alikuwa na msimamo kwa ajili ya wananchi wa Mbeya. Lakini mtu wa pili alikuwa John Mwakangale. Hali kadhalika alikuwa mtu mwenye msimamo, alikuwa anawapenda watu wa Mbeya na alikuwa sio mtu wa kuyumba. Sasa baada ya hao kutoweka, sidhani sijapata mtu mwingine yoyote ambaye anaweza karudi kuwaongoza au kuwaelekeza au kuwashauri watu wa Mbeya waende kurudi kule kwenye umoja wao uliokuwepo siku nyingi. Na nadhani mpaka hapo nimeeleza kwamba ni vigumu sana kwa sasa kwamba tunaweza sasa tukarudi kule kwenye maendeleo, na mara zote sasa mahali ambapo mara nyingi kuna vurugu, kuna fitina, hata serikali haiwezi kupeleka maendeleo. Kwa hiyo unajua kwamba atasuasua, ataleta shida hapa na pale. Kwa hiyo ndio hivyo, kama nilivyosema kwamba kwenye siasa ni fitina. Bahati mbaya akatokea mtu akawa fitini, hasa hasa hapa Mbeya, kwenye jiji la Mbeya hapa. Kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na wakati ule Mwamfupe akiwa mbunge wa jimbo la Mbeya. Sasa upande wa pili walikuwa wanasema kwamba pana ameongoza miaka vipindi viwili basi aondoke. Sasa pale pale ndipo ilipozaliwa. Kulikuwa na watu, sio vizuri sana kuwataja majina, lakini kulikuwa na kundi fulani ambalo ndio lilitengeneza sasa kwanza kutengeneza chuki kwa Wasafwa. Sasa wale Wasafwa bahati nzuri wakaja wakapata. Walipopata ndio wakasema kuanzia hapo sasa ndio fitina ikapanda sana sana, kwa maana kwamba Wasafwa, Wanyiha, Wamalila na sehemu ya Wandali walikuwa wameungana sasa dhidi ya Wanyakyusa. Ndio vita mpaka leo. Sina hakika kama watakuja kuondoa, kama apatikane mtu jasiri wa kuangalia asili ya mgogoro huu ni nini na kuiondosha, sina hakika. Mambo mengi, mambo mengi. Mimi nakumbuka wakati ule nilikuwa kijana sana na mpaka naingia kwenye siasa wakati bado ule umoja upo. Lakini mimi nimeingia kwenye siasa mwaka 1987 nikiwa kijana, lakini umoja ule ulikuwa bado una nguvu. Sasa kipi ambacho walifanya ni kwamba walifanya vitu vingi kwa maana ya mkoa wa Mbeya, na ndio maana katika, kwa mfano tuseme barabara zinapotengenezwa, barabara za lami za mwanzoni kabisa, mojawapo ni hii ya Dar es Salaam Tunduma, manake Nakumbuka Mwakangale alikuwa mbunge wakati ule, sina hakika sana alikuwa mbunge wa kuteuliwa au nini, lakini alikuwa na sauti kule. Ikaonekana kwamba barabara ya Dar es Salaam Tunduma ni muhimu, ikajengwa barabara hiyo. Lakini pia na barabara ya Uyole Kasumulu ikajengwa. Sasa tofauti yake utaona, kwa mfano nilikuja wazo la kujenga uwanja sasa wa Songwe, jinsi gani umesuasua, ndio utajua kwamba kumbe kweli kulikuwa na tofauti. Lakini wakati ule yakitolewa maamuzi ilikuwa inaenda moja kwa moja, lakini sasa imesuasua kwa muda mrefu sana, mpaka sasa ninaamini, sijui kama umekamilika, nadhani bado haujakamilika kwa sababu ya yani utekelezaji unakuwa ni mgumu, unasuasua. Kwa hiyo nimetoa mfano tu wa hiyo barabara, lakini ni mambo mengi. Lakini ingine ni hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa katika kanda ni chache baada ya KCMC Bugando, hizo zote za mission, lakini Mbeya ikapata kuwa kanda, hospitali ya kanda. Hayo yote ni maendeleo ambayo unaona kwamba kweli ilikuwa ikiamuliwa imeamuliwa, lakini sasa hivi ikiamuliwa kuna kusuasua, kuna kufanyaje. Kwa hiyo kwa uchache hayo ndio nakumbuka makubwa zaidi, kwamba wale kipindi kile wakienda kupendekeza, likishapendekeza utekelezaji unakuwa mara moja unaendelea, lakini sasa hivi inasumbua sana. Tabia nyingine ni kutopenda, yani kutokuwa na tamaa. Mara nyingi tamaa, watu wanalagaika kwa tamaa. Atakuja mtu anasema chukua hela hii, usiseme. Hatasema. Lakini wale walikuwa wamenyoka, walizingatia sana misingi ya TANU wakati ule, kwa sababu kwenye TANU mpaka sasa CCM kuna maneno pale kunasema rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo wale walikuwa na msimamo ulionyooka sana. Ilikuwa ni ngumu sana uende kwa Mwasamba, kwa Mwakangale kamwambie kwamba labda hiki na hiki na hiki, hawezi kubali hata kidogo, na kama ni mtumishi atakuondoa kazini. Na nakumbuka enzi zile hapo Mwakangale, kama kuna jambo labda rais wakati ule Mwalimu akiambiwa jambo, Mwakangale anamwambia hili wamekudanganya, lenyewe hili ni kweli, alikuwa anaelewa. Kwa hiyo walikuwa viongozi ambao wana msimamo sana. Mkoa wa Mbeya una nguvu sana endapo wangewahi kuwa wamoja. Mkoa wa Mbeya tungekuwa na viongozi wengi. Labda kwa wale ambao wanaijua CCM wanaweza wakakumbuka kwamba hivi tuliwahi kumpata mjumbe wa NEC, kwenye kundi la kapu. Ni ngumu sana. Imekuja kutokea hapa mwishoni, sijui nani yule Kasesela, lakini alipitaje?
Richard Kasesela.
Nani alimpitisha? Ilikuwaje? Ni ngumu sana. Hata bahati nzuri nimewahi kuhudhuria mikutano kwenye mkutano mkuu wa CCM. Yani unaona jinsi wana Mbeya ambapo wanafarakana kweli kweli. Na hii kama ni maadui basi wamefaulu kwa ajili ya kufitinisha wana Mbeya. Lakini narudi kwenye jibu lako halisi kwamba kikubwa kuliko vyote mtu inataka ajitoe. Ajitoe, aseme potelea mbali, lakini ajitoe. Na watu watamuona huyo mtu msimamo wake ulivyo. Inawezekana. Inaweza kuchukua muda, lakini inawezekana. Kwanza ni kutengeneza uaminifu. Wewe unayetaka kufanya jambo lazima uwapende wote, uwaone wote ni wana Mbeya na jamii ya Mbeya moja. Na lakini la pili ni msimamo, kutoyumba, kwa sababu katika hili ukiyumba tu kidogo manake unakuwa umepoteza mwelekeo. Japokuwa kazi kwa sasa ni ngumu sana.
Mwaka mmoja nadhani ilikuwa mwaka 2005 nadhani kama sijakosea, niliwahi kuongea wakati ule tulikuwa na kiongozi wetu Mark Mwandosya. Tuliwahi ongea mimi na yeye, nikamweleza umuhimu wa kutengeneza kwanza mkoa wetu kabla ya kwenda mbele. Na nasikitika kwamba ni bahati mbaya sikueleweka labda kutokana na jinsi nilivyo. Siwezi kumsemea, ila kumbuka pale mwanzoni nimesema kwamba inahitaji sana uwe na moyo na ujasiri, uwe jasiri sana kwamba naamua kufanya hili liwalo na liwe. Sasa kwa yeye Mheshimiwa Spika, sina hakika kama naweza kaamua hilo kwamba ngoja sasa niwaunganishe wana Mbeya. Kwa bahati mbaya mimi nimeondoka kwenye siasa, lakini naona naangalia, ukiangalia Dr. Tulia ana timu yake ambao ndio kama walinzi wake. Sasa katika maamuzi lazima kuna watu ambao wako ndani yako mle, unaweza ukasema wewe sasa unachokifanya sio, maana umetengeneza uadui. Je, yuko tayari? Ndio maana inabidi sana uwe jasiri sana kwamba mimi nataka kwenda hivi. Sasa wewe unataka kunikoroga, hapana. Sidhani kama atakuwa tayari. Na ndio maana unaona jimbo la Mbeya limekuwa gumu kwa vyovyote vile kwa mtu wa namna hii ambaye ndio spika, na bahati nzuri ameenda mpaka huko sasa nini anaitwa rais wa wabunge duniani, wa mabunge duniani.
Rais wa mabunge duniani IPU.
Ni jambo la kujivunia. Masuala haya ukienda kwa mfano Kilimanjaro, kwa mtu kama huyo wanamlinda kama mboni ya jicho, lakini hapa sio. Na ndio maana utaona hata ukienda kwenye vijiji watu wanatukana. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani tulivyo, jinsi gani tumekubali kufitinishwa kuharibu mkoa wetu. Nimekupa mfano kwamba nenda mkoa wa kwa mfano Kilimanjaro, wenzetu wale wanajua sana kulinda hiyo mihimili, yaani wakiona huyu ni ruru wanamlinda kweli. Kumbuka wakina Mramba walivyokuwa wanalinda, kumbuka wakina Msuya walivyokuwa wanalinda, yaani watu muhimu wanawalinda. Sisi hatuna hicho kitu. Ndio maana nikasema ni jambo linawezekana, lakini jambo gumu na linahitaji sana ujasiri kwamba potelea mbali litakalokuwa na liwe.